Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kosa mpenzi na kuumiza sana, kutongoza wanawake 9 wakakukataa inakutouch sana.
Ya, inaniumiza sana.
Mimi naona kama ukiendelea kuiweka itakuumiza zaidi. Zawadi, tufanyaje tuacha kuwaza hii kitu?
Yupo ambaye ananipenda sana sana na yuko tayari kuwa na mimi, lakini cha kusikitisha na cha kuhuzunisha, ameshaolewa na yeye baada ya mimi kuwa sekondari hakuelewa hata atanipata wapi. Ni kweli tunapendana, lakini ameolewa. Siwezi kuvunja ndoa ya watu sana na wana mtoto mmoja, na yupo mpaka leo nawasiliana naye, ananiambia Zawadi, nakupenda, lakini mara zote namwambia kuna kitu kimetutenganisha mimi na wewe, hatuwezi kuwa pamoja tena, umeolewa, umeolewa. Kwa hiyo nabaki naendelea kuumia sana, Edo naumia sana hasa kwa sababu yule mwanamke kweli ananipenda.
Mlikutana wapi?
Tulikutana Kihesa Kilolo, ndio mzima, ananielewa sana na bado ananielewa sana.
Yeye ni mzima kabisa, alikuelewa. Kukutana katikati ilikuwa sababu wewe ulienda shule au?
Ndio ilikuwa sababu mimi niende shule na narudi shule nikamkuta tayari ameolewa. Nikamuuliza kwa nini uliolewa, akasema Zawadi, nilikuwa sielewi nitakupata wapi, na tulikuwa hatuna mahusiano kipindi kile. Kwa hiyo niliamua kuolewa kwa sababu nilikuwa sielewi nitakupata wapi. Yeah.
Ila anasema anakupenda.
Ndio ananipenda, lakini ameolewa, siwezi
Fanya chochote.
kufanya chochote na siwezi kutaja jina lake kwa usalama wake.
Sio sawa, sio sawa. Issue ya mapenzi issue ya kukosa mpenzi inakuumiza sana. Ukiniambia mpaka mwenyewe najikuta nalia. Tufanyeje?
Nafikiri hakuna njia. Sasa yupo mwanamke ambaye nampenda pia, lakini sidhani kama yeye pia ananipenda.
Anakupenda. Ushawahi kumwambia?
Mara kadhaa
Anasema
majibu yake ni kwamba ana mtu sasa.
nasoma naye.
Hapana, yupo mtaani.
Uko kitaa. Sasa tufanyaje? Mimi nataka tupate solution ya hii kitu.
Leo solution
Au tumalize shule kwanza afu ndio tuanze kudili nayo.
Wewe sije katuchanganya katutoa nje ya reli ya masomo.
Nayo ni wazo zuri, lakini linaumiza sana,
Wazo zuri. Umeelewa? Elewa.
linaumiza sana moyo.
Yaani inachangia kukufanya ujione kama sio mtu hivi.
Changia sana uniona labda sijui tunaweza kumpigia simu na kumhoji pia.
Huyu wa sasa hivi anaweza akapokea?
Ndio.
Basi ngoja tujaribu. Jamaa anampenda mwanamke wake, alisema tumpigie kidogo. Ni da. So emotional man. Yaani unajua kuna vitu vingine kwenye maisha ndugu zangu. Da. Namba yake iko kichwani au?
Hamisi
Amekusevia mwana eh? Hello?
Be, poa.
Mambo. Miriam, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Mimi niko vizuri bana. Mimi naitwa Edo Bashiri Mnyama Tiger. Umewahi kumsikia huyu mtu Miriam?
Hapa Rutwina?
Edo Bashiri Tiger Mnyama Balozi.
Sawa.
Uko wapi Miriam?
Huyo sijawahi kumsikia.
Uko wapi?
Niko mjini.
Mjini Iringa.
Ndio.
Unamfahamu mchizi mmoja anaitwa Zawadi, anasoma Ruko pale.
Eh,
Unafahamiana naye?
ndio.
Kanipa namba yake bwana, kaniambia Edo, mpigie huyu binti bwana, mimi nampendaga tu. Basi nikasema ngoja nijaribu. Kumbe kuna binti anapendwaga na Zawadi. Miriam, mimi naitwa Edo bwana, natoka Ebony FM. Najua ulikataa tu umeogopa. Nimekuja kupiga story kidogo na mwanangu hapa.
Aliniambia.
Nani? Ulivyokataa sasa uko mwanangu, hivi tumsaidiaje huyu kijana? Mimi nimemuelewa na katika sehemu zinazomuumiza hii sehemu ya mapenzi. Tumsaidieje huyu kijana Miriam? Ameniambia kila kitu, hajanificha. Akaniambia Edo, mimi Miriam nampenda, lakini ameniambia ana mtu. Nikamwambia sasa na wewe kwa nini unamkazia mtu mwenye mtu?
Ehe.
Si ukorofi, unamkaziaje mtu mwenye mtu? Akasema Edo, mimi nampenda tu Miriam.
Ehe.
Wewe mpigie tu mwambie nampenda basi. Miriam, mwambie neno lolote la kumtuliza moyo, niko naye hapa, kafurahi sana leo. Nini unamwambia mwanetu? Ila yeye kiukweli amesema anakupenda, japo wewe umesema una mtu
Mimi nimempenda mtu nampenda kama rafiki.
kama rafiki.
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee
Lakini yeye kwake ni moto sana kama rafiki hiyo neno.
inamtoa kweli kwenye lile, anambia Edo, wenzangu wanakula maisha Edo. Edo wenzangu wanafaidi Edo. Mimi sifaidi Edo. Nikasema Miriam utaua mtu popote ulipo, unaua mtu Miriam. Tunamsaidiaje huyu mtu Miriam?
Jamaa, sijui tumsaidiaje, nashindwa kuelewa.
Tuendelee kujadiliana mdogo mdogo eh?
Amina, Mungu ni mwema
Kwa sababu kwanza nimefurahi kitendo hatatu cha kumuelewa alafu unapiga naye story. Honestly, yani umenifariji sana bwana.
kabisa, namuelewa vizuri sana
Aya, mpe moyo mwanangu, linaonekana linakupenda hili.
sana tu.
Yaani siku ukijichanganya mimba siku hiyo hiyo utaamini mimi. Miriam, asante. Uko mitaa gani Iringa?
Nipo Itamba hapa mashamba mchina eh?
Itamba eh? Haya mwanangu, usiache kusikiliza Ebony, utasikia tu nilivyokuchamba kidogo. Bwana huyu anaitwa Miriam bwana. Miriam ni binti ambaye mwanangu anampenda, anamkubali sana na amefurahi kumsikia pia. Kibongobongo Kiitali hatuwezi kuuza eh?
Hiyo kibongobongo kiita hatuwezi kuuza, yeah.
Hatuwezi kuuza. So far inaenda vizuri.
Yeah, so far inaenda vizuri. Yeah, tunashukuru.
Tupambane tu kwenye kukazia na mambo mengine.
Tukazia mambo ya promotion, yeah, of course, yeah.
Promotion.
Yeah. Na kama nilivyosema tulikuwa tumejaribu kuandaa workshops lakini hazikuweza kufanikiwa. Tusema tusitarget tu taasisi za elimu, hata mashirika pia tunaweza kuwa tunafanya conference, tunaongea nao, tunazungumza at least.
Ndio. So, na by the way, sasa sijui umepangaje utaratibu. Mimi naweza nikahudhuria hata shule mbili tatu tukaenda wote hivi.
Okay.
Ukiwa umeshazipanga vizuri.
Yeah, ikikaa vizuri tunaweza kuwasiliana afu tukafanya coverage pia kwenye hizo taasisi ambazo hatujazifikia.
Naweza ikasaidia kidogo.
Lakini changamoto inayokuja sasa hivi muda kwa Zawadi ya time imebana sana time, na sisi tunataka tukimbizane, at least age ya Zawadi imesogea, age inasogea, tunataka tukimbizane mambo ya shule, at least Aende faster ili awai kumaliza na vile vitu ambavyo anataka kuvifanya maishani mwake au anavifanya on time.
Time saizi inambana sana. Anaenda.
Yeah.
Zawadi, wewe rasmi umeanza kuishi naye mwaka gani?
Zawadi rasmi nimekutana naye mwaka 2013.
13.
Yeah, 2013.
Pale pale.
Pale pale nyumba hali.
Okay. Kwa hiyo rasmi na wewe ulianza pale 2000.
Yeah. Nilianza 2013. Yeah.
Naona kabisa kuna juhudi binafsi unaziweka sana kwa Zawadi. Nini umekigundua? Kuna juhudi kabisa uwezo wako binafsi unaweka. Ni nini?
Yeah, niseme ni miongoni mwa vijana ambao nayafahamu zaidi maisha ya Zawadi kuliko vijana wengine.
Umekuwa naye jirani muda mwingi.
Yeah, anakuwa flexible kushare vitu vingi na mimi kuliko mtu yoyote.
Nimekuelewa.
Yeah.
Na ukimwangalia the way unavyompambania, kuna sehemu tunaenda.
Tunaenda. Ukiangalia tulikotoka na tulipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti, ni stage mbili tofauti.
Okay.
Yeah, kama ninavyokuambia Zawadi mwaka 2016 tulisafiri wote trip ya Italy.
Hiyo Italy. Okay.
Ya, ukiachana na mafanikio yale ambayo yanaonekana, kuna mafanikio ndani ya vichwa vyetu pia.
Kabisa kuna nimekuelewa.
Exposure ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Ya, ndio maana ukiangalia hata commitment yangu, hizi fightings ambazo tunaziendeleza, nafikiri vijana wachache sana ambao wanazifanya.
Ngumu. Ngumu.
Ya, ni vijana wachache sana ambao wanazifanya hizi nani.
So hatujutii kupoteza muda kwa Zawadi.
Ya, hata kidogo, hata kidogo.
Hata kidogo.
Nakumbuka nimeanza naye mwaka ule 2013. Kipindi hicho Zawadi alikuwa na walimu watano ambao wote walikuwa ni wazungu, wanakuja, imagine, wanamfundisha Kiswahili lakini wazungu hawajui Kiswahili kwa sababu mwitikio wa Afrika walimu wa Kitanzania ulikuwa ni ngumu, ulikuwa ni ngumu.
Ila wanafundisha Kiswahili.
Kwa hiyo baada ya hapo unajua volunteering ina muda wa kuanza na kumaliza pia. Kwa hiyo wakati mimi nimeingia 2013, 2014 wote walikuwa wamemaliza volunteership, wote wamemaliza.
Ushachomoka. Kama ubaki peke yako.
Nimebaki peke yangu sasa. Nampambania Zawadi, alikuwa na masomo 7 kipindi kile. Kwa hiyo naanza naye session ya asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo you can imagine kwamba mimi nimespend muda mrefu na Zawadi.
Ilikuwa.
Ndio maana vitu vingi ya.